Kwa tuna semina ama tuko kwenye semina inaenda kwa kichwa cha somo, Baba tufundishe sisi kuomba. Haleluya. Na tulikuwa tukiangalia ile sala ya Bwana kama mfumo wa kimaelekezo katika maombi, na tukaangalia ile siku ya kwanza kwenye ile sala ya Bwana inayosema Baba yetu uliye mbinguni, tukaeleza. Na baadaye siku ya pili tukaangalia ile neno linalosema jina lako litukuzwe. Alafu siku inayofuatia Roho Bwana akatusaidia kujua kwa habari ya ufalme wako uje. Na jana tukawa tunaangalia mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Leo tunaenda kumalizia vipengele vilivyobaki. Haleluya. Kwa haraka haraka tutapitia vipengele vyote vilivyobaki. Kila pale leo tunaona maandiko yanaeleza katika ile sala yakisema utupe leo riziki yetu. Utupe leo riziki yetu. Utupe leo riziki yetu. Haleluya. Tunapoona maandiko yanasema utupe leo riziki yetu, kuna maneno muhimu yanasomeka ambayo tutayatafsiri. Anaongea kwa habari ya muda na anaongea kwa habari ya riziki, kwamba utupe leo riziki yetu. Maana yake tunapoenda mbele za Bwana kuna riziki ya kila siku ambayo Mungu anaiachilia kwa kila mtu. Mfugaji kila siku asubuhi lazima aende akalishie chakula kuku, lakini hana uwezo wa kusema achukue punje moja ya mtama amlishe kuku huyu amweke pembeni, amlishe kuku huyu amweke pembeni. Yeye akifika anamwaga mtama kwenye wale kuku asubuhi. Ndani yake anasema kuku wangu wote leo wamefanya nini? Wamekula. Lakini kuna kuku wajinga ambao wanaweza yamkini wanaweza wasile mtama. Kuna kuku kwa mazingira fulani wanaweza kushangaa mwingine amekula punje moja, na mwingine kwa mazingira fulani unaweza kukuta hajala punje hata moja, na mwingine kwa mazingira fulani unaweza kukuta amekula punje 20, lakini aliyezimwaga zile punje anaamini ya kwamba kila kuku amepata kwa usawa wake. Kwa hiyo Mungu asubuhi mapambazuko yanapoachiliwa, anaziachilia baraka za siku kwa watu wake. Hasa vita, ndio maana akasema hivi, vita huwa inapiganiwa malangoni. Malangoni mahali ambapo baraka zinafanya nini? Zinapita. Hapo ndio penye vita. Maandiko yanataka kutuhakikishia kwamba vyanzo havijawahi kuwa na changamoto. Yaani Mungu hajawahi kuwa na changamoto kumbariki mtu, kwa sababu Mungu hawezi kuwa na changamoto yote, kwa sababu yeye anaweza yote. Hajawahi sema leo nimeshindwa cha kumbariki mtu, leo sina cha kumbariki mtu. Baraka zote zatoka kwake. Hana changamoto kwenye chanzo. Chanzo hakina changamoto. Changamoto iko kwa wanaopokea. Kwa sababu hizi baraka ambazo Mungu ameziachilia hazigawiwi tu nje ya utaratibu. Upo utaratibu. Kwa hiyo unaposhindwa kutembea kwenye utaratibu, unapishana na baraka zako za kila siku. Biblia inasema kila ombaye hupokea, kila atafutaye huona, kila abishaye hufunguliwa. Anayetafuta hatafuti kitu ambacho hakipo, Anayetafuta anatafuta kitu ambacho kipo, kwa sababu Mungu ameshaachilia baraka. Lakini swali linakuja, ni wote huwa tunatafuta? Ni wote huwa tunabisha? Ndio hapo mtu anakuta na wiki nzima hajaomba, hapa anaona ni kawaida tu. Haoni kama kuna kitu anapishana nacho. Sikia, kuna vitu vingi unapishana navyo. Cha kwanza ni riziki yako ya kila siku, ni baraka za kila siku. Kwa sababu ijapokuwa hizi baraka zimeachiliwa, baraka hizo zina kanuni. Na moja ya kanuni, ombeni nanyi mtapewa. Na Yesu anawafundisha katika kuomba, anasema daini riziki zenu za kila siku. Ni kama vile anatunongoneza, sikilizeni ninyi, kule mbinguni Mungu anaachilia riziki kila siku, ana package ya kila siku. Mnapoingia kuomba msisahau kudai riziki ya kila siku. Sema leo mkate wa leo ukoje? Kama vile alivyokuwa akiachilia mana, alikuwa akielezea ile mana na matumizi ya mana kama vile alivyoelezea riziki ya kila siku. Unakumbuka matumizi ya mana kipindi kile cha jangwani? Anasema hiyo mana inaliwa siku hii moja. Nini maana yake? Kesho kuna maana yako nyingine. Mbingu hazijakaukiwa. Mungu hataki viporo. Hataki viporo. Yaani ya leo ipo ya leo, ya kesho ipo ya kesho. Na ndio maana hata ukisoma maandiko anasema msijisumbue mle nini, mvae nini. Anasema msijisumbue, vyote mbinguni vipo. Utafuteni kwanza ufalme wa Mungu. Hayo mnaojisumbua yatakuja kwenu kama package ya ziada. Nini maana yake? Muamini anatakiwa aelewe ya kwamba ipo katika mapambano yote unayoyafanya ipo riziki ya kila siku. Haleluya. Maana yake nini? Katika mapambano yote unayoyafanya zipo baraka zako za kila siku. Utazipata wapi? Ombeni riziki za kila siku. Ombeni riziki za kila siku. Unaposhindwa kuomba kwenye hiyo siku, umeshindwa kufungua mlango wa riziki wa hiyo siku. Na ndio maana shetani usidhani ya kwamba anapambana tu kwenye vitu visivyo na faida. Ukiona shetani anakupambania usifanye kitu fulani, ujue hicho kitu kina faida kwako na uzao wako. Na ndio maana anakuzuia usiombe, kwa sababu ipo riziki yako ya kila siku. Kuna mtu mmoja ananielewa. Kuna mtu mmoja analia anasema hali yangu ya uchumi ni ngumu sana. Pambana na riziki kwanza ya kila siku. Usisubirie muujiza. Kuna riziki ya kila siku. Haleluya. Ipo riziki ya kila siku. Tutaanza nayo hiyo. Ndio utajua kwa maana ya kwamba hakuna sababu ya mchungaji kukuhimiza kwamba omba, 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 omba. Ukishaelewa kwamba kuna riziki yangu ya leo, utaenda kupanga foleni kuomba ili uichukue riziki yako ya siku hiyo. Kesho yake tena unasema wacha niamke kuomba. Hutaona usingizi kuomba kwa sababu kuna riziki. Unajua kuna vitu vingine vinatokea kwa sababu hatujavijua. Tukivijua haviwezi kutokea. Mfano, unamwambia mtu amka kuomba usiku, anaona kama ni adhabu. Sikia nikwambie, hivi ningekuambia kwamba kila siku saa 9 nda kuna milioni 1 imewekwa hapo nje, utalala? Utaweka alarm. Utakuwa zizima zile simu zenu mnazipiga pa, betri zinaanguka kule zinaenda uvunguni, kisa imekuamsha. Ungeambiwa nda Mungu nda, unafika unafungua mlango, unachukua milioni yako, unaingia ndani unafunga. Saa 9 tena kesho usiku nda milioni tena unaenda unachukua unafunga. Anakuambia ukipitiliza dakika 3 mwingine anaweza akaja akaichukua. Mimi nadhani tungekuwa tulali ndani. Ungekuwa unalala mahali ambapo ndio matuo yapo. Ungekuwa unakaa namna hii. Unaisubiria ije. Ikija ndio unaenda kufanya nini? Kulala. Ndio kitu kile kile. Unapoamka usiku kuna milioni yako, riziki yako ya siku hiyo unaibeba. Unapoenda kulala una mafuta ya kubarikiwa siku hiyo. Kwa hiyo ni lazima kila mtu ajue ya kwamba ipo riziki na anatakiwa kuipambania kila siku. Ndio maana ya sala hii ya Bwana kwamba utupe leo. Sasa wewe nauliza, kama mbingu zimesema ipo riziki ya kila siku, Unatakiwa uombe kila siku riziki yako ya siku hiyo. Vipi wewe unayeomba mara moja kwa mwezi alafu uone kama umepungukiwa? Ni kwa sababu hauoni rohoni. Ungekuwa unachungulia rohoni unaiona riziki yako ya kila siku, usingekuwa unatushangaa tunaomba kama vichaa, tunaamka kuomba kila siku. Usidhani ni wajinga, tunazibeba riziki zetu za kila siku. Hatuache hata punje moja ibakie itoke. Haturuhusu adui abebe hata punje moja. Tunazidaka riziki zetu za kila siku. Kuna mtu mmoja anaelewa hapa? Haleluya. Ninaamini kabisa kuna mtu mmoja leo ataamka kuomba kwa ajili ya hii riziki. Hata anasema wewe, nimekuwa mjinga kila siku, leo naamka. Maana tumekuwa watii sana wa maisha yetu ya mwilini. Ukiamka sikio, jicho likiwa zito kidogo, bana unalala. Kwa nini kujitesa? Umeiacha riziki imepita. Kwa nini ni ya leo? Kwa sababu kesho kuna nyingine. Ukiikosa ya leo, kesho ipo nyingine ya kesho. Kama leo umeikosa, mfano kama kila siku unapokea riziki Bwana ameiachilia ya milioni 1, leo usipoichukua ukaenda kuichukua ya kesho, na aliyeichukua leo na kesho wote mtakuwa sawa? Wa kesho utakuwa na milioni ngapi? Wewe utakuwa na milioni ngapi? Haya, na kesho akasema na leo bwana mimi nalala. Mwingine akaamka na kesho kutwa yake, wewe utakuwa na ngapi? Mwingine ana ngapi? Wewe una moja, mwingine ana ngapi? Ndio uelewe sala ya Bwana imetoa mifumo, kwamba kila unapoiendea ile sala ya Bwana kimifumo unapokea riziki yako ya kila siku. Hamna mtu ambaye anatakiwa kukusukuma kuomba. Unasukumaje kuomba kwenda kuibeba riziki yako? Haleluya. Kuna mtu mmoja anielewa? Halafu anasema hivi, utusamehe deni zetu kama sisi nasi tuwasamehevyo wadeni wetu. Utusamehe deni zetu kama sisi nasi tuwasamehevyo wale wanaotudai ama wanaotuwia. Nini maana yake? Katika mlango wa kupokelea kwa Bwana na kukutana na Bwana, Bwana anataka twende mbele zake tukiwa wasafi, tukiwa hatudaiwi chochote mbele ya uso wa Bwana, wala hatuwadai wenzetu chochote. Kwa maana kwa Kiingereza wanasema unaenda with a clear heart, moyo ulio safi. Lakini anaeleza kanuni za kwenda mbele za Bwana kwa toba. Anasema hivi, kanuni moja kwenda mbele za Bwana kwa toba ni lazima kabla haujaenda kuomba kusamehewa, lazima na wewe uwe umesamehe. Anasema utusamehe deni zetu kama sisi nasi tuwasamehevyo wadeni wetu. Lugha nyepesi sana ni kwamba maisha ya maombi yanahitaji mtu awe anajua kuachilia. Narudia, maisha ya maombi yanahitaji sana mtu awe anajua kuachilia. Haleluya. Usije ukawa unatembea huku umeshikilia vitu na kuwashikilia watu. Unapowashikilia watu, usidhani ni sifa njema ama ni jambo la baraka kwako. Unapowashikilia watu, unaweka madhara kwenye maisha yako ya maombi. Ni lazima umsamehe yule anayekudai kama vile ambavyo wewe unawasamehe wengine. Mungu anavyokusamehe, wewe unasamehe. Mangapi unasamehewa na Mungu na wewe unasamehe mangapi? Je, unajua kusamehe? Unakuta mtu anamdai mtu, haipo tayari kumsamehe.
Na ndio maana hata wewe kusamehewa inakuwa ngumu. Na Yesu amefundisha mara kadha wa kadha kwa habari ya kusamehe wengine kama unavyosamehewa. Pia palikuwa na mfano wa mtu ambaye alienda kusamehewa fedha nyingi, halafu yeye akaenda kumshika na kumpeleka jela mwenzie ambaye anamdai kiasi kidogo. Mungu akasema kama sisi tunasamehewa, kwa nini sisi hatuna uwezo wa kusamehe? Ni kwa kiwango gani muhimu kusamehe? Kwa sababu na sisi pia tunasamehewa. Nataka nikwambia kwamba Biblia inataka kutueleza pia kwamba kusamehe kunafungua milango. Jifunze kusamehe. Haleluya. Usipende kudai sana. Kuna mtu unaona kabisa unamdai shilingi 10,000. 10,000. Ukimwangalia yule mtu uwezo wa kupata 10,000 hana. Ukijiangalia wewe uwezo wa kupata shilingi 50,000 unao. Licha ya kwamba una uwezo wa kupata shilingi 50,000 na uliyemkopa shilingi 10,000 hana hata uwezo wa kupata chakula siku hiyo, bado unaenda kumwandikisha, sema utalipa lini. Andika hapa, jikomiti. Siku hiyo uende hata kuchukua ile shilingi 50,000, unaenda kupambana kwenye hii shilingi 10,000. Baadaye kwenda kutafuta shilingi 50,000 ambayo Mungu amekubariki, unasema hapana, leo siende kazini, naahirisha, naenda kufuatilia ile shilingi 10,000 yangu. Kwa mtu ambaye hana uwezo wa kukopa, kwa nini usisamehe? Kwa nini usisamehe? Toba inafungua milango. Kama vile ambavyo tunavyoenda mbele za Bwana, tunavyotubu milango inafunguka. Hata wewe unavyoenda kumsamehe mwingine, inafungua milango yako ya baraka. Jifunze kusamehe. Jifunze kuachilia. Kuna mtu mwingine ananiambia mimi nikusamehe wewe kwa kesi, kwa hicho ulichonifanyia sikusamehe. Angalia wewe unaomfanyia Mungu. Ila ukienda kwa Mungu unamng'ang'aniza tu. Mungu wewe ni wa rehema. Umesema nasamehe dhambi kwa ajili yako mwenyewe. Wewe kwa nini usimsamehe yule kwa ajili yako mwenyewe? Unambana Mungu tu. Wewe Mungu umesema ni wa rehema. Hiyo rehema pia amesema na sisi iweni watu wa rehema pia. Na ninyi iweni watu wa nini? Wa rehema. Rehemu watu. Samehe watu. Sasa ni kanuni ya kwamba kabla haujaingia kwenye ibada ya maombi yako, iwe ni maombi binafsi, iwe ni maombi ya wewe yoyote, rudi kwanza, nenda kasamehe kwanza. Sawa sawa. Kama haujasamehe mtu, kanuni na kukataa kuingia kwenye maombi. Kama haujamsamehe mtu aliyekukosea, kanuni inagoma kuingia kwenye maombi. Ukiingia kwenye maombi kama hujasamehe, unapoteza muda. Huo muda ambao unaomba ni bora uende ukaangalie mpira. Kwa sababu ni kwa dhahiri yake hakuna chochote, kanuni imekataa. Na ndio maana kuna wengine wanaingiaga kwenye maombi ana mauchungu, hajasamehe, hajaachilia, hapa anaingia kwenye maombi. Kanuni nasema kabla hujaingia kwenye maombi, omba wewe samehe wengine. Ndio maana unakuta kuna wanaume wengine wanafanya vitimbi kwa wake zao, alafu mwanamke ni mtu wa maombi, alafu mwanaume hamna linalompata. Hamna. Anashinda kanisani anaomba juu ya mume wake, lakini hamna, mume wake anazidi kudunda tu kila siku, anakula tu kitimoto huko mtaani na kitambi kinazidi kuongezeka. Hapa anarudi anadhani yale maombi yale leo mume wangu leo atakuwa ameshughulikiwa. Hapa anakuta ndio amerudi ana furaha zote. Sasa unajiuliza, huyu Mungu mbona hajibu? Maombi yako je, ulikidhi vigezo? Mbona kama vile kanuni zilikukataa na wewe unaendelea kupambana? Anaisha tu kuingia kwenye maombi anatoa machozi tu. Eti anaomba hivi, uchungu umemjaa. Hapa akimaliza anasema Mungu wewe ni wa haki. Yeye ni wa haki kweli, ni wa haki.
Ila maombi yako kanuni zimekukataa. Kanuni zimefanya nini? Ukitaka kumbadilisha mume wako, namba 1, msamehe. Namba 2, ingia kwenye maombi ukiwa umesamehe. Atanyoshwa siku hiyo hiyo. Kanuni za kumnyosha siku hiyo hiyo. Lakini ukitaka vivyo hivyo, hata ukitaka kumsamehe mke wako, samehe kwanza ndio umuombee. Ile tu naomba huku na uchungu, Baba mbadilishe, mbadilishe Baba, Baba mbadilishe. Anachanganya maombi na uchungu na kutokusamehe umo umo. Na sisi sasa wapendwa, akili zetu zilivyo ndogo na maisha ya kukremu. Ukiingia ukimwona mtu anaomba namna hiyo, na wewe unaenda kupeleka pale ombi lako, unapitisha kakaratasi, naomba na mimi usisahau niombee na mimi nielewe. Yaani unaona kama yule yuko rohoni kweli. Kumbe ya kwake tu yamekataliwa. Yaani mimi naangaliaga watu, naangaliaga sana. Yaani watu akiona mtu anaomba omba hivi, anaomba omba, yaani anasema na mimi nipenyeze la kwangu pale liende. Yaani anaona kwamba kila anayeomba anasikiwa. Eti kisa anaomba na kulia, anasema hey, mama yule anabubujika. Sio kububujika, mengine sio mabubujiko, mauchungu ya kutokusamehe. Ili ukimwangalia unaweza kadhani anabubujika kweli. Unasema huyu anaingia rohoni haraka. Dakika moja tu, wimbo mmoja tu tayari. Unasema jamani, rohoni ameingia haraka. Afu naanza na kujiuliza, jamani, hivi mimi na shida gani? Mbona wenzangu wanawahi kuingia rohoni, wimbo wa kwanza umeshaingia. Mimi mbona napambana? Sikiliza, yamkini wewe ndio uko halisi. Yule ni kwamba ameguswa, ametekenywa tu kidogo, tayari pakulilia ndio hapa. Sawa sawa. Kwa hiyo lazima kwenye mambo ya rohoni huwezi ukayachunguza mambo ya rohoni kwa macho. Chunguza mambo ya rohoni kwa roho. Mambo ya rohoni yanachunguzwa kwa roho. Na ndio maana mtu mmoja akaniambia hivi siku moja. Akaniambia, alinikuta nimevaa pensi. Hapo nilikuta nimevaa pensi. Niko zangu tu huko kwenye nani zangu. Aliponiona sasa, leo umenivunja moyo. Nimekuvunja moyo. Yaani leo umenirudisha nyuma. Vile nilivyokuwa nakuangalia sivyo ninavyokuangalia. Nini? Umevaa pensi. Yaani naona, yani hata saizi ukiniombea siwezi pokea. Nikamwambia wewe mpuuzi kweli. Unapokelea suti. Kwa hiyo suti ndio inayokufanya upokee. Kwa hiyo manabii wa uongo wakija na suti utawapokea. Nikamwambia sawa, mimi niko na pensi yangu. Kamtafuta aliyevaa suti. Yaani wewe unavunjika moyo kisa nimevaa pensi. Unanichunguza mambo ya rohoni kwa pensi. Kwa hata leo hivi sijavaa suti, kuna mwingine si ajabu apokei. Na ndio hata nilipoenda theolojia, moja ya shule tulikuwa tunajifunza kusema hakikisha unapoingia madhabahuni lazima umevaa suti, umevaa na tai. Nikawauliza, ni ukweli ni vyema kuingia mbele za Bwana ukiwa nadhifu, lakini nyinyi mnavyotufundisha sababu yake ni nini? Ili watu wakupokee wewe na wapokee unachokiongea. Nikaambia sikiliza, kama hawatanipokea ninachokiongea, hata mimi wakinipokea kitawasaidia. Kwa hiyo mnajaji kwa suti, sawa. Ndio maana kuna watu wengine wakipiga suti sana ndio mnaona wainjilisti wa kweli. Kesho akiwapiga mimba unaweza kusema mimba ya nani? Ya yule. Huamini kama imetokea pale. Unauliza imekuwaje? Nini maana yake? Hakikisha huangalii vitu kimwili, angalia vitu kiroho. Kuna wengine unakuta kanisani wanabubujika, wanamwagika machozi. Usihukumu, wewe endelea kupambana. Sawa sawa. Usimwambie hayupo kiroho wala usimwambie yuko kiroho. Jichunguze wewe na nafsi yako, endelea kumtafuta Bwana. Sawa sawa. Kwa sababu katikati ya watu wanaobubujika wapo waliojazwa roho, lakini wapo ambao ni uchungu. Kila akienda hapa pakulilia hamna, katoto waka hapa. Akienda hapa pakulilia wafanyakazi hawapi. Akienda hapa majirani hawapi. Ninalilia wapi? Nikilia kwa nguvu hapa majirani watakuja kusema shida ni nini. Anasubiria tu siku ya Juma ngapi? Jumapili. Libemkaa hapo.
Hamna mahali pa kulilia. Nyumbani watoto watauliza, we mzee Shija Mayombo unalilia nini? Sasa hivi Mayombo nilie mbele za watu? Hey, mbele ya mtoto? Hapana. Ukisema lakini ndani huko unasikia kama ili ulitoe lile uchungu, lie kwa nguvu, unalilia wapi? Kila ukisema uende kwenye mapoli kule unakutana na bibi sasa, Mayombo za leo, unasema Mungu wangu, we nikalilie wapi? Wanasema subiria tu. Yaani ukifika hapo unauliza hivi, Debora aanzishe wimbo haraka nijiachie. Ile tu tunakuabudu. Kama koki imefunguliwa. Akili hapo, anagalagala, anagalagala, anagalagala. Mwisho wa ibada unaambia samahani, nina shida na wewe. Unaanza kumwaga siri zako kwa mtu ambaye amemshinda na ya kwake yenyewe amemshinda. Alafu baadaye ukiziona siri zako huko mtaani unaanza kusema yani dunia hii, ulimwengu huu. Sio ulimwengu huu, ni ujinga wako wa kutokuangalia rohoni. Sawa sawa. Kwa sababu gani? Watu wengi wana uchungu kwa sababu hawasamehi. Wanapokuja mbele za Bwana wanakuwa katika hali ya kukataliwa. Unakuta wanaomba, wanafunga, lakini hawafunguliwi. Unakuta wanakuja kanisani, wanakaa, wanaomba, lakini hamna kinachotokea. Kwa sababu nyakati zote wanavyofanya wamejaa uchungu, wamejaa hali ya kutokusamehe. Biblia inatukataza, mifumo inatukataza. Sala ya Bwana katika mfumo wake unakataa, unasema hakikisha unasamehe kabla ya kwenda mbele za Bwana. Samehe kama vile na wewe unavyosamehewa, ili uende mbele za Bwana maombi yako yapate kupokelewa. Ni mfumo. Haleluya. Tunaongelea nini? Ndio utaelewa kwa nini Mungu anasema anasamehe dhambi zetu kwa ajili yake mwenyewe. Hata wewe inabidi umsamehe jirani yako kwa ajili yako mwenyewe, kwa sababu la sivyo usiposamehe haraka, asubuhi inafika inabidi uchukue riziki yako ya siku. Riziki ya siku inataka kuachiliwa, inakukuta hujasamehe, unapishana na riziki ya siku. Kwa hiyo lazima upambane, usamehe haraka haraka, miajenge haraka haraka. Kama ulimkosea mtu kamwombe msamaha haraka haraka, uwae riziki yako ya siku isikupite. Haleluya. Anasema hivi, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu. Usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu. Anaposema usitutie majaribuni, usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu. Kuna jambo kubwa sana ambalo unatakiwa ujifunze hapa. Biblia inaeleza mambo mengi kwa habari ya kujaribiwa. Biblia inasema majaribu hayana budi kuja, lakini ole wake yule anayeleta hayo majaribu. Hayana budi ni kwamba hayazuiliwi. Sawa sawa, yanaweza yakaja, wala usione kama ni kitu cha ajabu. Lakini Biblia pia upande wa pili inasema hivi, unaweza ukayazuia majaribu. Wapo ambao wanapenda kujaribiwa. Vipi, unapenda kujaribiwa? Unaweza ukazuia majaribu. Na katika kusoma Biblia kuna namna mbili za kuzuia majaribu. Namna ya kwanza ni kuhakikisha ya kwamba kile ambacho unadhani unaweza ukajaribiwa, anza kukishinda kwanza. Namna ya kwanza, kile ambacho unadhani utajaribiwa, anza kukishinda. Kwa maisha ya rohoni lazima upigane kuhakikisha ya kwamba jambo unalodhani ya kwamba litakuletea majaribu, anza kulifanya. Wewe unajijua kabisa ya kwamba huji kanisani, huombi, lazima unaruhusu majaribu. Anza kupambana kwa kuzuia majaribu kwa njia ya kuto kuruhusu Mambo fulani fulani yanayoweza kukufanya uingizwe katika majaribu. Mfano, unajua kabisa ya kwamba Mungu huwa anawajaribu watu kupima uaminifu. Ili kukimbia majaribu unatakiwa uanze kuwa mwaminifu, si ndio? Hivi naomba nikuulize. Hivi unajua siku Mungu atakaotaka kukupeleka viwango vya juu vya fedha kutoka kwenye fedha ulionayo, unajua utajaribiwa? Kanisa, unajua utajaribiwa? Unaelewa? Unaelewa? Mapunda, unanielewa? Saizi si una milioni 10 eh? Saizi una milioni 20 eh? Si unalia kila siku Bwana akupeleke viwango vipya, halafu unatamani akupe bilioni 1. Itakapoingia, kabla ya kuingia kwenye akaunti utajaribiwa. Kuona je, Mapunda anaweza kumiliki bilioni 1? Saizi Rebeka anaweza kumiliki shilingi ngapi? 800,000. Itakapofikia Mungu anataka kukupa milioni 10, lazima ujaribiwe. Kuona unaweza ukaimudu hiyo milioni 10. Sasa unaepukana na majaribu. Unajua kabisa kujaribiwa kikubwa ambacho Mungu atakujaribu kwenye uchumi wako, atataka mahusiano yako yaendelee kipindi amekubariki. Sasa wewe unayakimbiaje majaribu? Unaanza kutengeneza mahusiano ambayo Mungu akichungulia hivi kiwango cha mahusiano ulichotengeneza, anaona huyu hata tukimpa bilioni 1 huyu mambo yanazidi kusonga mbele. Lakini pia atakujaribu aone, je, kwenye hiyo hela atakayokupa utakuwa mwaminifu kutoa fungu la 10 na sadaka mbalimbali. Sasa ili kumwaminisha unafanyaje? Unaanza kuwa mwaminifu kwa kidogo ulicho nacho. Nini maana yake? Unayakimbia majaribu kwa kuyafanya mambo ambayo kupitia hayo yangeweza kuruhusu majaribu. Haleluya. Haleluya. Leo hii kama umepewa duka, unashindwa kulifunga duka kuja kwenye ibada, wewe una uhakika hilo duka huwezi pewa duka, huwezi pewa maduka matatu. Kama umepewa kioski, ukiona wateja wamejaa wengi, unaendelea kupika hizo chapati, wewe unajua haziendi mbali. Mimi nimekaa hapa na watoto wangu ninyi, mimi I know, nawajua nyinyi vizuri sana. Bahati nzuri nyinyi watoto wangu nawafuatilia kimwili na kiroho. Unakuta mtu naambia hujaja leo kwa ajili gani? Namuitaga mtu ofisini. Nikiona tu anasema chapati walizidi, walitoa oda chapati. Yaani nikiona taja chapati, chapati, najua hizo chapati hazidumu. Chochote utakachokitaja ndicho kilichosababisha wewe kutokuja kwenye ibada. Hicho ulichokitaja hakidumu. Umeshakipiga kwenye loki. Haleluya. Haleluya. Nini maana yake? Ukiona mtu anataja kazi, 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 ndio imemfanya awe hana ushirika na Mungu. Hiyo kazi haidumu. Haleluya. Mnanielewa vizuri? Mhakikishie Mungu ili ukimbie majaribu. Haleluya. Umelielewa hilo kuanzia leo? Mhakikishie Mungu, Mayombo, mhakikishie Mungu kwamba unataka shilingi ngapi? Milioni 20. Mhakikishie Mungu kwamba una uwezo wa kuitunza milioni 20 na kuutunza uwepo wake. Yaani kuhakikisha kwamba naweza hii naweza nikakutunza wewe uwepo wako na milioni 20. Hiyo milioni 20 itaingia. Nimekupa hiyo kanuni. Idaki hiyo password Mayombo chap. Mmenipata? Mmeelewa mfano niliotoa hapa? Kama na Mungu akikupa milioni 20 na yeye akawepo. Haya, huu ni Mungu, sawa? Huu ni Mungu. Sawa? Hii ni milioni 20. Kama milioni 20 ipo na Mungu yupo, Mungu anaiachilia. Kama milioni 30 30 na Mungu anapanda, milioni 30 inaachiliwa. Milioni 40 na Mungu na ushirika wake unapanda, milioni 40 inafanya nini? Inaachiliwa. Lakini kama una milioni 50 leo, Mungu anakupa milioni 60, halafu umeshindwa kupandisha ushirika hapa, anakurudisha kwenye milioni 50. Bado mtoto mdogo, huwezi kula vitu vigumu. Dawa yake ni nini? Ili usiingie kwenye jaribu ambalo Mungu kama ametaka uwe na milioni 60 alafu umegoma hapa, anakupiga jaribu moja hapa mpaka utapanda hapa. Sasa usitafute ushirika wa Mungu kupitia majaribu, yanaumiza. Kila mtu mmoja ananielewa. Dawa yake ni nini? Muhakikishie. Amen. Mfanye nini? Muhakikishie. Kwanza nimefurahi sana katikati ya nitoe tangazo katikati ya shule. Nimefurahi sana na mahudhurio yenu katika semina hii. Mmenitia moyo sana. Mmeitengeneza historia. Sawa sawa. Mmeitengeneza historia. Hapa nikiangalia kuna wakulima, ninaangalia kuna wakulima wameacha mashamba yao wako hapa. Sawa? Ninaangalia hapa kuna wafanyabiashara wapo. Na wajua hapa kuna kina Ndebila na maduka, kina Shuhudia wana maduka na wengine wameacha maduka yao wamefunga wako hapa. Sawa sawa. Kuna wafanyakazi wakina mama Mapunda wapo hapa. Sawa sawa. Kuna waliofanya masuala kina ajira kina Mapunda wapo hapa. Kuna wengine wana maduka kina Karina kina nani wapo hapa. Kuna wengine wana shughuli zake na mambo kina nani wapo hapa. Nini maana yake? Huu ndio ukuaji wa kiroho ambao Mungu anaachilia baraka. Kwamba uko tayari kuacha vya kwako, umekuja kwa ajili ya Bwana. Bwana lazima akubariki. Hivi ndio vitu ambavyo vinakukwepesha na majaribu. Haleluya. Kwa sababu gani? Majaribu yanakuja pale Mungu anakuambia hivi, wewe umesema kwamba kazi yako huwezi acha kwa ajili ya Bwana. Anakupiga kwanza homa. Aone je, utaenda kwenye hiyo kazi ukiwa na homa? Ukikaa nyumbani anakufikirisha. Anakuambia unaona? Ulidhani ya kwamba hakuna kitu ambacho kinaweza kikakufanya usiende kazini. Ukaahirisha hadi ibada. Umepigwa homa. Kuna watu wanawasikia wanakuja wanasema mimi huwa niko hivi. Watu wengi hawanielewi. Nikikupa nafasi usipoitumia ni ngumu sana baadaye kuja kuitumia hiyo nafasi kwangu. Very difficult. Mtu anakuja namwambia hivi. Anasema hivi, samahani baba, nataka kukuona. Namwambia hivi, njoo Jumatano Sinza. Ukiniambia Jumatano nitakuwa kazini, usitarajie utaniona kirahisi tena. Umeshaingia kwenye rekodi chafu. Kwamba kwa hiyo mimi ndio sina muda, sina kazi ya kusubiria. Mimi nisubirie utoke kazini, labda sio mtumishi wa Bwana. Kama mtumishi wa Bwana niliyeitwa, ambaye nimebeba kitu cha kukusaidia wewe, ilibidi uahirishe vitu vyako vyote. Ukisema yani mimi yani haiwezekani bosi wangu, ukifa bosi wako atafanya nini? Atakaa na maiti kazini kwako? Si unazikwa tu unasahaulika. Huyo bosi wako anakuona wa maana, anakupa masharti kwa sababu uko hai. Au naongea uongo? Leo hii bosi wako anakuona wa maana kwa sababu una mikono yote. Siku mikono ikatika, afu mwambie mikono imekatika lakini nimepona, nimebakiwa na miguu. Watakwambia na kazi haifanyi nini? Haipo. Hakuna muungwana kwenye biashara. Biashara inatembezwa kwa kanuni, tunatafuta mtu mwenye uwezo. Ukisha lemaa kitu kimoja unawekwa pembeni, analetwa aliyekamilika. Sasa wewe baada ya kuja kanisani kulinda mwili wako na afya yako na roho yako, unaona bora uende, unaona kazi ndio namba moja. Kazi ile nakuhakikishia siku ukipungua tu. Tena hata tusiende mbali kwamba si umepata shida labda ulemavu, hapana. Akipatikana tu mwenye uwezo kuliko wewe, wanakupiga chini. Wasipokutafutia kisa wanakufukuza. Na ndio maana kazi nyingi zina mikataba, si ndio? Mkataba ya miezi mitatu. Unajua kwa nini mikataba ya miezi mitatu jamani? Kwani tusiaminiane tu twende moja kwa moja? Tunakutafutia kisa. Miezi mitatu tutakuvumilia, tukiona hatukupendi, tukutoa, tunamweka mtu mwingine, anasema hatutarudia tena mkataba. Unajua umeshawekwa chini.
Mahali ambapo pakuweza kuimarisha mkataba wako huko nje, njoo tengeneza mkataba wako na Bwana kwanza. Halafu utaona mikataba huko nje itakavyostawi. Kama mtende itakuwa kama mwelezo wa Lebanon. Sikia nikwambie, ninawajenga watu watakwenda kufanikiwa sana mahali hapa. Njia ya kwanza kukimbia kwenye majaribu ni kuyafanya mambo ambayo kupitia hayo utajaribiwa. Sawa sawa. Na njia ya pili Yesu ameieleza hapa. Akasema hivi, ombeni kwamba msiingie wapi? Majaribuni. Usitutie katika majaribu. Hapa alikuwa anajaribu kutuambia nini? Anajaribu kutuambia kwamba yapo maombi ya kukimbia majaribu. Ama anaeleza ya kwamba kuna namna maombi yanaweza yakakukinga na majaribu. Haleluya. Na ndio maana alivyoshtua kina Petro akaambia, nyinyi kina Petro nyinyi, hebu amkeni muombe. Nakumbuka pale kwenye ile bustani ya Gethsemane akaambia hivi, hebu amkeni muombe msije mkaingia wapi? Majaribu. Haleluya. Akaenda tena mara ya pili akasema, amkeni muombe msije mkaingia wapi? Majaribuni. Na kweli walijaribiwa. Wa kwanza aliyejaribiwa ni Petro mwenyewe. Alijaribiwa akaambiwa, wewe mbona unaonekana kama ndio uliokuwa na yule Yesu yule. Petro anajidai kama hamuoni, yuko wapi? Yule pale aliyekaa penye moto pale, yule unamjua anaitwa Yesu yule. Wewe kama ulikuwa naye wewe pale wakati tunakuja kumkamata tuliona kanzu kama hiyo kwako na tulikuona vile unavyo yule. Akachukua akasema, mimi yule simjui. Mimi nimetokea huko Tiro ama Sidoni. Alafu kakatokea katoto kingine tanda akasema, huyu kama ni mmoja. We. Akasema acha nijiondoke zangu. Vile anavyoondoka na kanzu lake akasema, hata kutembea anatembea kama yeye. Akasema sio. Aliposema sio, akasikia jogoo anawika kakalika, ndo anakumbuka, aya, hivi ndo tayari nishajaribiwa. Akasema angalia, niliwaambia mtanikana kabla leo jogoo alijawika utakuwa umenikana mara ngapi? Mara tatu. Akaanza kulia kama kwenye ile sinema Yesu mnavyoona. Analia kwa sababu gani? Ameshaingia majaribuni. Alikuwa anawaambia ombeni msiingie majaribuni. Ombeni msiingie majaribuni. Mimi sijajua kama walifanya vizuri sana mitume, nisiingie huko sana leo kwa sababu sio somo la leo. Nilitaka kuangalia, je, mitume kutoka Yesu amekamatwa mpaka Yesu anafufuka, appearance yao, yani muonekano wao ulikuwaje? Mimi najaribu kuangalia, sawa? Kwenye safari ya Yesu msalabani hatuone kama mitume walikuwa wako mbele mbele. Au nyinyi wenzangu mnaonaje? Mliwaonaona pale kwenye historia kama na wao walikuwa wako mbele na wao wako tayari kutundikwa msalabani? Historia haiwaambii kama wako sehemu fulani yani. Hilo ni kama vile kila mmoja anamwandikia ka group kao ka WhatsApp, oya, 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 umeona leo? Sasa nimeona kausha. Leo kama anateswa leo, ya anateswa, kapigwa, kapigwa. Nimepata picha hiyo hapa, angalia vile mjeredi wamejificha. Lakini kama wasingeingia, ina maana wangekuwepo pale na wao wako pale. Huyu ni Bwana wetu, tunaambatana naye kama tulivyokuwa tukiambatana naye kipindi kile. Huyu ni wa kwetu, kama mnatuua mtuue wote. Hapo tungejua hawajajaribiwa. Haleluya. Kama mtuua mtuue wote. Kama kutupiga mtupige wote. Namna hiyo. Hamumtundiki, bora mweke misalaba 12, ana yeye wewe ni wa 13. Sisi tutakaa 6 huku 6 wangapi huku, tutundikwe wote. Tungeona pale mitume wote kina Petro kina nani wote wametundikwa na maana Yesu hapa, tungejua hawa walienda pamoja na Bwana. Haujawahi fikiriaga hiyo kitu eh? Uliza wako wapi hawa? Manake kama wangekuwepo wako pale jirani wangejichanganya na wenyewe wangetundikwa.
Nini maana yake? Walipotea. Au lazima kuna mahali walifanya nini? Walipotea. Kwa ndio wameingia majaribuni tayari. Ni kama hapa sasa baba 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 jamani baba baba baba. Sasa nilikute jambo hapa nasema jamani hapa kama tunasema haya wafuasi wa Pastor Myamba kule. Mmoja anasema mimi nilikuwa bado sija, kwanza mimi nilikuwa hata fungu la 10 sitoi, hanitambui. Siku hiyo utaambia wewe Martha, mimi sina seli, mimi sina seli. Na alisema mbona hana seli. Siku ya kurudi nikirudi tunakutana Shalom washindi. Amerudi na yeye. Nini maana yake? Walijaribiwa. Mimi naangaliaga hapo tu kwamba hapa walifeli. Ila mimi hata kama mimi mtazamo wangu, hata kama Petro alimkana Yesu mara tatu, mimi nasema Petro ni kamanda. Mimi kwa upande wangu, haleluya, nasema Petro ni nani? Hata tu kufuatilia. Hata tu kufuatilia. Kwa sababu kuna ndugu mmoja anaitwa Tomaso. Kuna nyakati Yesu amerudi, Tomaso hayupo bado. Si mnakumbuka? Mpaka anakuja kusimulia Bwana amekuja, akasema hakuja mpaka nione alama za misumari mikononi mwake. Ulikuwa wapi Tomaso? Hakuwepo. Kwa mimi naangaliaga vitu vingi. Naangalia vitu vingi. Haleluya, shindi. Kwa hiyo wanaangalia hawa walifanikiwaje. Mimi siangalie maisha yao baada hapo. Walifanikiwaje? Walifanikiwaje kuambatana na Yesu? Kama vile walivyokuwa wakiambatana naye kila kona, wanaenda wanafuatana. Mbona msalabani hatuoni historia yao ikiwataja msalabani? Historia ya mwisho ya mtume wa mwisho anayomtaja kwenye safari ni yule ambaye alimkana pale, na alipoondoka tukumwona alirudi tena. Hakurudi hata kama jogoo anawika, amewikia pale, Yesu yuko pale, na bado akasema ameshawika, akaondoka. Kama angekuwa amewika anataka kutengeneza, si angeenda kwa Yesu kusema Bwana, yale uliyosema ametimia, naomba unirehemu hapa hapa. Hapa akasema niwekeni kiti hapa jamani, na mimi ni mmoja wapo, na muendelee kunihukumu kama mnavyomhukumu yeye. Tungesema ametengeneza. Sawa sawa. Sasa tunauliza alivyowika jogoo ulichukua hatua gani? Si kama mnaposomaga maandiko mnaendaga mbali hivyo. Mimi wanaenda mbali, ndio maana ukisoma Biblia wanacheka sana na tafsiri vitu vingi. Jogoo limewika, ulienda wapi? Nimeshasema wewe Martha Ndawise, wewe kabla siku ya leo kuisha utakume ni umenia. Jogoo likiwika, ama tuseme sisi mbuzi akilia mara tatu utanikana wewe. Sasa umekaa pale mbuzi mara ya kwanza, umenikana mara ya kwanza, ya pili, ya tatu kasikia mee, umeona yule mbuzi na nipo hapo. Alafu bado unaendelea kwenda magengeni. Si umefeli wewe? Silibidi urudi useme ase yule mbuzi uliosema yule kawika pale, kalia pale, nimeamua nirudi, ni rehemu, tuanze upya. Lakini akiangalia mijitu iliyomzunguka pale, hata kama jogoo amewika, mijitu mikatili imemzunguka pale, yani lile likikukamata lile linakunyonga lile. Anasema Bwana amewika, sawa, tutakutana mbinguni, tutayajenga mbele ya malaika. Haleluya. Kwa anasema hivi, ombeni. Alikuwa anawaambia ombeni. Kama mitume wangeomba, si ajabu historia yao ya Yesu msalabani ingebadilika na wao wangeonekana onekana. Haleluya. Kuna mtu mmoja anaelewa. Mwishoni pale anamaliza, anasema kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Hapa alikuwa akijaribu kueleza ya kwamba kwa namna iwayo yote kwenye maombi yako lazima utambue ufalme. Haleluya. Ufalme, urudishie utukufu ufalme. Utambue ya kwamba ufalme ambao unauomba ni ufalme wenye nguvu na mamlaka na uweza. Haleluya. Ufalme wenye nguvu, mamlaka na uweza.
Amen. Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Amen. Amen. Mungu awabariki sana. Ni matumaini yangu ya kwamba mumemaliza semina hii, tumemaliza vizuri na umeelewa yote. Haleluya. Na kuhakikishia chakula ulichokila kwa siku 5 mfululizo hakiwezi, yani lazima kimeongeza kilo kwenye maisha yako. Kuna kilo zimeongezeka kwenye maisha yako. Kuna kilo zimeongezeka kwenye maisha yako. Haleluya. Haleluya. Kuna kilo zimeongezeka kwenye maisha yako. Amen. Unajua tumepata neema. Wangapi wanasema tumepata neema? Amen. Tumepata neema. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Haleluya. Amen. Sasa unaweza kusimama kwa miguu yako, shika sadaka yako njema kwa Bwana.